Yaani ukimtegemea Mungu, Mungu hatakuaibisha mpendwa. Mtegemee Mungu tu. Mungu anaweza na anatosha. So unaona kwame ameniwekea picha nyingine mbaya sana, na kuna picha tu ya mke wangu na si mbaya. Sasa sijui mfanyakazi ana wivu ama nini. Katoa picha ya mke wangu na si mbaya, kaweka ya mtu mwingine ambapo sielewi. Ama hamjaona hiyo picha wapendwa? Acha nikuoneshe kinye kimenikasirisha na huyu mfanyakazi, naona ni kama jamani, niko tu na nguo hii ya kujifunika. Sasa nakuwa makini pia nisije nikatembea uchi hapa ikawa balaa. Ona picha. Picha nimewekewa na mfanyakazi kwa room. Na kulikuwa na picha ya mke wangu pale nzuri tu, tukiwa mimi na yeye. Sasa sijui ni wivu. Ukiona unaandika mfanyakazi anafanya vitu kama hizi, ana wivu. Sasa ameniwekea hii kwa room wakati mke wangu hayupo. Hizi ni mapepo wapendwa, unaelewa? Mguu imeshika wine kwa room ya mchungaji, man of God, mwimbaji wa nyimbo za Injili, Aime Mbumba Majibora. Huyu unaona, sioni kama atarudi tena kazi hapa, maana kesho asubuhi hiyo ni vita. Kulikuwa na picha ya mke wangu hapa kwa nani, ametoa akaweka hiyo takataka. This is bad. This is bad. This is bad. Sijapenda kabisa. Baridi, baridi wapendwa, baridi. Yaani si wengine huoga usiku kabla tulale. Alafu nasikia kuna mwanaume anadai oh, mwanaume ni jasho. So akikuja kwa nyumba habrush, haogi, yeye yuko tu, ah, we naye utaniaibisha hapa, unajua sasa sina kitu, wewe ndio, wewe ndio. Wewe ndio nimebaki na sasa tena wewe hutaki, unataka.